Online TV.
Tawala, soko hili tulitarajia lianze tarehe 1 mwezi wa 5, lakini nisikitike tu kwa kusema kwamba hatuwezi kufungua soko bila kuwa na huduma ya maji. Kwa hiyo tumefanya jitihada zote kuhakikisha kwamba wenzetu wa RUWASA wanakuja kuchimba kisima, lakini kwa masikitiko makubwa, ndugu katibu tawala, mpaka leo hii kwa wenzetu wameishia tu kuleta vifaa, lakini kisima bado hakijachimbwa. Kwa hiyo binafsi yangu tulichukua jitihada kadhaa, kwanza kwa kumpigia simu mhusika akiahidi tu kila baada ya wiki mbili, baada ya wiki mbili, lakini hakuna kinachofanyika.
RUWASA.
RUWASA. Lakini pia Mheshimiwa Katibu Tawala, hata katika kamati yetu ya fedha ilikuwa mojawapo ya azimio kuhakikisha kwamba ndani ya wiki mbili kabla mwaka huu wa fedha kuisha soko hili linafunguliwa, lakini tukiwa ndani ya kikao cha kamati ya fedha tulifanikiwa kumpigia simu husika ambaye anashughulika na uchimbaji wa kisima, lakini alisema baada ya wiki mbili. Kwa hiyo kama tulianza tangu tulitarajia tarehe 1 mwezi wa 5 tufungue, mpaka kufika leo hakuna kinachoeleweka. Labda Mheshimiwa Katibu Tawala, kupitia kiti chako ukiwasukuma hawa watu labda wanaweza kukusikiliza ili tuhakikishe soko letu linajengeka.
Kwa hiyo changamoto hapa ili soko lisianze, moja ni maji, vingine havina shida.
Ni maji, ni maji tu Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu yaliyobaki yote haya yana soko linaweza kuendelea huku tukiwa tunaendelea na kurekebisha baadhi ya miundombinu. Kwa mfano ukuta soko linaweza kuendelea tukiweke ukuta, kwa mfano shedi hizo ndogo ndogo soko linaweza kuendelea. Lakini soko bila maji, Mheshimiwa Katibu Tawala, ni mtihani kwa sababu ya maradhi ya mlipuko. Kwa hiyo tukipata maji hata kesho soko linaanza, tayari tumejipanga, tumeshatambua wafanyabiashara wetu. Kwa hiyo changamoto yetu kubwa hapa ni maji.
Mheshimiwa Katibu Tawala, ndio.
Wewe uniambie changamoto hapa ni maji, manake wafanyabiashara zaidi ya 2055 wameshindwa kuanza kufanya biashara zao, wanafanya biashara holela.
Ndio. Ndio.
Umeona vurugu ambayo tunapita na magari hapa kwa sababu ya changamoto ya maji.
Kweli.
Sasa wewe ndio meneja wa mamlaka ya maji mkoa, na wewe ndio mwenye magari ambayo Mheshimiwa Rais amenunua kwa ajili ya kuchimba visima, na hapa ni mradi mkubwa wa kimkakati ambao Mheshimiwa Rais ametoa fedha.
Mheshimiwa
Ni lini maji yanatoka hapa?
Musa Mzinga ni mwakilishi wa RUWASA, ni afisa usafirishaji, ndio ambaye ninahusika na ufuatiliaji wa kufacilitate mitambo ili ifike hapa. Nimeagizwa na mheshimiwa, nimeagizwa na mkurugenzi ili nije niwakilishe kuwapa taarifa kwamba kuanzia siku ya kesho kutwa mtambo utakuwa umefika hapa. Kulikuwa kuna changamoto za kitaratibu za manunuzi ndio zimesababisha mtambo wetu usifike kwa muda, lakini vifaa tushaanza kuvileta na nafikiri kufikia kesho mtambo utakuwa umefika. Kwa hiyo ni kuahidi kwamba mpaka kufika Jumatatu kazi itakuwa imeshaanza.
Nisikilize bwana,
Ndio basi.
yaani bado sijakuelewa.
Ndio.
Mitambo iko wapi?
Mtambo upo unakuja, kulikuwa kuna kazi upo Kigamboni.
Kutoka wapi? Ni kazi ya nani unafanya Kigamboni?
Kuna kazi nyingine ya Watercom inafanya, lakini
Ni kazi ya nani mtambo unafanya Kigamboni?
ni kazi ya mteja pia nafanya.
Mteja ni wa serikali au ni mteja binafsi?
Ni mteja binafsi.
Mitambo si ya serikali?
Ni kweli ya serikali.
Kipi kipaumbele kati ya soko la serikali na mtu binafsi?
Kipaumbele ni serikali na
Sasa kwa nini tangu mwezi wa 5 mnababaisha tu?
kama nilivyokuambia Mheshimiwa Katibu Tawala, kulikuwa kuna changamoto za kiupande wa manunuzi, taratibu za kimanunuzi, na nafikiri unafahamu.
Yaani manunuzi, taratibu zipi ambazo zinakwamisha tangu mwezi wa 5?
Ndio.
Na hapa mkurugenzi anasema tarehe 1 mwezi wa 5 ilikuwa soko lianze kufanya kazi, lakini ninyi RUWASA ndio mmekwamisha huu mradi usifanye kazi.
Vifaa. Ndio. Ni kweli Mheshimiwa. Ndio.
Yaani mtambo mnapeleka kwa mtu mmoja binafsi, mnaacha watu 2055, kwa sababu 2055 hawa mnaikosea serikali mapato kiasi gani?
Mheshimiwa,
Na hii mitambo amenunua Mheshimiwa Rais mwenyewe.
kweli Mheshimiwa.
Unaona ni sawa?
Hapana, sio sawa Mheshimiwa.
Nisikilize bwana mkurugenzi,
Ndio Mheshimiwa.
Ndio.
kabla sijakagua hili soko, hii ni dosari na ni dosari kubwa sana, kwa sababu tukitoka hapa
Ndio Mheshimiwa.
kwa changamoto ambayo tunaiona hapa, shida ni maji.
Ndio Mheshimiwa.
Tunawakwamisha wananchi. Mheshimiwa Rais ametoa mitambo hii ya maji ili visima vichimbwe, wananchi wapate huduma, wafanyabiashara wapate huduma, na soko hili likifanya kazi, maana yake halmashauri itapata mapato, wafanyabiashara hawa watapata kipato, uzururaji na uchafu huku nje utapungua, kwa sababu watu watafanya katika maeneo rasmi, na ndio azma ya Mheshimiwa Rais. Mimi kwa kweli kwenye hili mkurugenzi, wala msihangaike. Mimi natoa agizo, nikitoka hapa ule mtambo utoke hapo uingie hapa, na usipoingia mtambo mpaka saa 12 jioni nitakuja hapa.
Sawa mheshimiwa. Sawa mheshimiwa.
Saa 12 jioni leo nitakuja hapa, kwa sababu ni ubabaishaji.
Sawa. Sawa mheshimiwa. Sawa.
Amenunua mitambo mikubwa miwili kwa ajili ya mkoa wa Dar es Salaam. Kipaumbele ni public, sio mtu mmoja mmoja. Unaniambia iko Kigamboni kwa mtu mmoja. Ni nani huyo mtu mmoja kiasi kwamba anakaa na mtambo muda mrefu? Nisikilize, saa 12 nitakuja kukagua, nijiridhishe mwenyewe, nikute mtambo uko hapa, na ikiwezekana umeanza kuchimba, uchimbwe hata masaa 24, kwa sababu umeme si upo hapa.
Sawa
Kuna shida ya umeme hapa?
kweli mheshimiwa. Hapana, hakuna shida.
Unanielewa? Lakini sasa ole wako saa 12 nije hapa nisikute mtambo, na tena baada ya hapa ukimbie ukachukue mtambo uendelee na kazi hapa.
Nimekuelewa vizuri mheshimiwa.
Hatutaki ubabaishaji, hatutaki maneno mengi, tunachotaka kitu soko lianze.
Sawa. Sawa mheshimiwa.
Ninakwambia haiwezekani. Mheshimiwa Rais anatoa fedha nyingi nyingi sana, bilioni 10 kwa ajili ya sehemu moja. Kwani unafikiri maeneo mengine hawahitaji?
Wanahitaji mheshimiwa.
Si moja Kinondoni?
Kweli mheshimiwa.
Au unafurahi mpaka unapita kwenye gari utafikiri kichochoroni?
Hapana.
Unapita na gari barabarani, nyinyi mmeona wenyewe, mnapita kama mko vichochoroni, kwa sababu hawa wafanyabiashara wanahitaji maeneo safi na salama ambayo ni well arranged kwa ajili ya kufanya biashara. Lakini changamoto hapa ni maji. Ninaambiwa mpaka baraza la madiwani nimezungumza, limeazimia kwamba ufuatiliwe ulete mtambo. Mtambo hujanunua wewe, amenunua Mheshimiwa Rais mwenyewe.
Kweli mheshimiwa.
Wewe na kuuma nini kuleta mtambo kuchimba hapa?
Nitauleta.
Alafu after all, kwani nachimba bure? Si mnalipia?
Walishalipa.
Tangu tarehe 16
Tangu tarehe ngapi?
16 mwezi wa Ya, samani.
16 mwezi wa 4.
Yaani tarehe 16 mwezi wa 4, leo ni tarehe ngapi?
Leo tarehe 7 mwezi wa 6.
Mwezi wa ngapi? Miezi mingapi?
Miezi miwili.
Urasimu huo unatoka wapi? Urasimu huo unautoa wapi? Saa 12 nikute mitambo na nitakuja mkurugenzi. Nitakuja leo baada ya miradi miwili mbele kukagua hii, saa 12 jioni nitapita hapa. Nikikuta mtambo haupo nitachukua hatua zaidi.